Ningependa tusaidie asubuhi ya leo. Ametuma ujumbe akisema Gidi na Ghost, naitwa Eric kutoka Bungoma na ningependa kupatanishwa na babangu ambaye tulikosana juu nilikataa kuuza shamba ya nyumbani, akanitusi vibaya na kuniachia laana. Miaka kadhaa zimepita na hisi ni kama hiyo laana imenishika juu maisha yangu ni ngumu sana. Anaitwa Dan, akanipatia jina ya babake pale. Okay. Kijana anaona ni kama alilaaniwa baada yeye ndiye alitaka kuuza shamba ama
No. Babake alikuwa anamshurutisha auze shamba.
oh, akakataa eh?
Mm.
Ah, okay. Haya, wacha tumpigie simu bwana Eric tusikie anasemaje na tuone vile tunasaidia. Kwa hivyo bwana Eric, angazia.
Your complete PIN number.
Oh, tayari huyu ameniambia niweke namba yangu eh?
Mm.
Pin number.
Kisikia mwanadada anajua mambo si mabaya. Mm.
Najua kwamba laini itaingia.
Yes.
Kwa hivyo bwana Eric, hebu shika simu yetu. Mimi nakwambia nina matangazo mengi.
Mm.
Sijamaliza, nimebaki na moja. Wololo. Halo, bwana Eric eh?
Halo. Yes.
Habari ya asubuhi.
Njema labda yenyu.
Tuko salama sana. Tumepata ujumbe unataka kupatanishwa.
Ndio.
Na unasema unahisi ni kama baba alikulaani.
Yes.
Na unaona hizi laana zimeanza kufanya kazi.
Naona siku zijazo tu zinaweza niletea shida. Nataka sasa nifuatilie kabla maji zidi unga, yani muombe msamaha naishi.
Hebu tuambie nini ilitokea kwa ufupi tafadhali.
Juzi mwaka jana Disemba alinipigia simu akaniambia niende niuze shamba moja nilete pesa ndugu yangu aende shule college. Saa na mimi hapo ngamjibu nasema, baba, ni afadhali tuende tugawane hiyo vitu, kila mtu achukue upande yake, alafu akiendeleze kimaisha, kwa sababu naona tangu hakuna kenye mmenisaidia awe wewe na mama. Sasa si ni afadhali tufanye hivyo. Saa hapo kumbe nimefanya makosa. Ni saa akanijibu akisema ya kwamba akanitusi matusi kubwa kubwa, alafu baadaye ni akaniambia namba 1 ati nisije nije siku moja kupiga magoti na familia yangu nikimwomba msamaha. Namba 2 akasema ati hata akifa maiti yake nisiikaribie. Sasa naona hiyo mambo mawili ni mambo ambaye mangumu, ambapo naona imenisumbua katika akili. Naona itakuja kuniletea shida.
Na
So naona ni vyema nitume
hii shamba ilikuwa ya nani?
Shamba tu ni zetu, tuko nazo aina tano. Alikuwa anataka niuzie kwa moja sasa.
Shamba zenyu unamaanisha nini? Hii nani ndio jina, yani jina la nani ndio liko pale kwa shamba? Yani title deed iko kwa jina la nani?
Mimi ndio mkubwa sasa, ndio nimeandikwa hapo.
Wewe ndio jina lako imeandikwa hapo. Na hii shamba ni babako alikupatia ama ulinunua?
Hizo shamba mama mwenyewe ni alishughulikia saa akazipata, zikaandikwa kwetu saa tukiwa watoto watano.
Oh, mama ndiye alinunua. Mama yenyu akaweka kwa jina zenyu.
Ndio.
Ah, hakuweka kwa jina la mzee, aliweka kwa jina zenyu nyinyi kama watoto.
Ndio.
Okay, sasa baba alikuwa anataka uuze moja ili mtoto wenyu mdogo aende shule ya school fees eh?
Yes. Ndio.
Okay, na wewe ulikuwa na maoni tofauti, ulikuwa unataka.
Nilikuwa nataka tuende tugawane hizo mali sasa, kila mtu achukue upande wake ili akiendeleze kimaisha.
Kwa hivyo hata kama mdogo wenyu anataka kuuza yake aende shule auze tu.
Ni sawa, ni hivyo tu mimi nilikuwa naona nasema hivyo.
Ah, okay. Lakini baba akaona ni kama unamkeuka eh?
Ati nataka kuuza kugawana vitu kabla yeye hajakufa. Sasa ikakuwa ni maneno hapo, na si kuwa najua kama nimetamka vibaya.
Oh, yani yeye anaona ni kama mnataka kugawana kabla akufe. Kwa hivyo yeye bado anachukulia ni kama hii ni mali yake eh?
Ati ni mbaya. Yes.
Okay. Na mama naye anasemaje? Kwa sababu tunasema mama ndiye alinunua hizi shamba.
Mama hana maneno na ya kwamba hata mama itakuwa ni ngumu sana, hata vinavaa tu yeye mwenyewe anajuishwa, kwa sababu hata baba hauziki na hizo shamba.
Wewe unajua hizi ni shamba zenyu.
Ndio.
Kwa sababu iliandikwa kwa jina yenu.
Imeandikwa kwa jina letu.
Okay.
Baba yuko hapo.
Haya, shikilia hapo kidogo basi nipigie baba simu eh.
Sawa.
Lakini unaona itakuwaje kwa sababu si unasema alisema usiwahi kumuomba msamaha.
Mimi nimejaribu hapa juzi hata ngamuongelesha kwa simu, nimuongelesha mawili matatu nikiomba msamaha, akasema ya kwamba hiyo saizi kwa sasa hahitaji, na hiyo akasema ya kwamba tishauri yangu. Sana akakata simu na nilikuwa naendelea kuzungumza naye. Ngaona hapo ya kwamba bado ako na hasira, ngasema kwani nitafanyaje? Wacha nitumie njia nyingine nione vile naweza zungumza naye ili nimwombe msamaha.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu baada ya dakika moja hivi eh. Halo, naongea na Mzee Dan. Habari ya asubuhi mzee.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Na kuna kijana mmoja ambaye ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Akituambia alikuwa amekukosea sana. Na ameomba tutumie hii fursa aweze kukuomba msamaha. Sijui kama ni unajua kijana wako Eric.
Eric.
Anaitwa Eric.
Namjua.
Anatuambia alikukosea sana kwa sababu ulikuwa unahitaji shamba fulani iuzwe ili mtoto mdogo arudi shule. Lakini yeye ni kama alileta kichwa kidogo. Na ikakuudhi, na pia anasema aliongea vibaya. Na anasema hayo yote anahisi alifanya makosa sana, angependa kukuomba msamaha. Hatujui mzee kama ni hivyo alifanya ama kuna mambo mengine tena.
Didi. Najua sitaki kuongea mambo mengi kwa huyo mtoto. Haiko na makosa mengi sana, hata sitaki hata kuongea.
Kuna ana makosa
Mpaka wakati kama anataka kuomba msamaha, na juzi nilimwambia aite ndugu zake wako shule, wakati watafunga shule atakuja aombe msamaha.
Aombe, okay. Kwa hivyo angojee wale mandugu zake wafunge shule alafu aombe msamaha mkiwa wote pamoja.
Huyo mtoto Didi alinisumbua.
Alikusumbua sana.
Huyo mtoto kutoka alipokuja mimi ngamwambia basi kama umekataa kusoma kuja nikupeleke garage ujifunze za mekaniki. Alipotaka nilipompeleka huko, yani nilipomwambia hivyo, akaenda akashawishi na watu wengine. Watu wengine basi wakamwambia basi nimupe hela kwa mkono. Nikamwambia mimi sikupe basi kama umekataa kwenda shule. Akarudi. Sasa baadaye tena akaenda karandaranda, baadaye akarudi. Aliporudi sasa namwambia basi kuja wewe nikusimamie mahali fulani ufanye biashara uone kitakusaidia wakati wa unapoendelea kukua. Sasa yeye akanionyesha yeye ni mjuaje, akaenda akasema nimupe hela kwa mkono, akaenda. Baadaye juzi ni mambo mengi Didi. Baadaye juzi ndio nilikuwa amelemewa, ngamtuma mahali fulani ende niangalie mali yangu. Hata sikuwa nataka kukuuza, nilimjaribu tu. Nilikuwa nataka kumjaribu. Kumbe nia yako, yeye ndiye alianza, anasema mimi nataka kwenda kuuza shamba zangu. Sasa namwambia unauza vitu mimi kama niko hapa kama wewe unaona unaweza kuuza, kama niko hai basi enda zako.
Kwa hivyo ni yeye alianza hii mambo
Akamwambia utakuwaje uuze, unatamani kuuza vitu vya baba, sisi tuko shule. Baba na anasumbuka akitusomesha. Wewe akili zako baba amekujaribu kila kitu nakata. Wewe umefika mahali ya kuuza vitu vya baba.
Okay.
Enda.
Okay, mzee nimekuelewa. Kwa hivyo ni huyu kijana amekuwa mtundu kutoroka toroka na kurudi pale, na yeye alianzisha hii mipango ya kutaka kuuza shamba eh? Okay, nimekuelewa. Wacha niongee naye kidogo. Bwana Eric.
Naam.
Yes. Yes mzee.
Tafadhali sitaki kukupotezea wakati. Sasa ni sitaki kuongea naye.
Au hutaki kuongea naye kwa sasa eh?
Sitaki kabisa mpaka ndugu zake wakati watafunga warudi nyumbani.
Warudi nyumbani ili muongee wote pamoja eh?
Sitaki kuongea kabisa naye.
Okay.
Sitaki.
Naelewa mzee. Kwa hivyo kile nitafanya mzee, utakaa tu kwa line niongee naye kidogo tu.
Naam.
Wewe hutaongea naye, mimi ndio nitaongea naye. Alafu nimalizie.
Anakuwa na mijerehere nyingi sipendi.
Nataka tu yeye aongee na wewe hutaongea na yeye. Wewe utasikiza tu. Alafu kisha baadaye nimalizie. Ni sawa hivyo?
Gidi.
Yes mzee Dan.
Mimi kivyangu yeye alijua mara nyingi mmemuita nyumbani akuje dukani saidie. Gidi huyo mtoto umejaribu kumsaidia. Juzi ananiambia niache kumsumbua. Ananitafutia pesa, anataka maisha yake aowe.
Una miaka ngapi Eric? Eric una miaka ngapi?
28.
28.
Naam.
28 na bado unasumbua baba hivi?
Gidi.
Yes mzee Dan.
Gidi anakudanganya hana miaka 28.
Ana miaka mingapi?
Mtu alizaliwa si nini 94, haiko na miaka ngapi?
94 tuko 2018. 94 ni ngapi bwana Mle?
Hiyo ni kweli, ni 2018.
Haiko na 24.
24.
24 years.
Yes.
Usually 24, piga hesabu vizuri.
Yeah.
Ni 24.
94 plus
Mbona Eric unasema uko 28 na uko 24?
Mimi niliangalia kwa ID naona sasa miaka yenye iko sasa napiga hesabu hivyo.
Uliangalia
Maybe iliandika vibaya.
Iko na 24 years.
Au hauna birth certificate?
ID basi ndio tulisaini vibaya.
Wewe unaona ID ndio ulisaini vibaya. Okay, lakini baba amelalamika sana, wewe ndio umekuwa mtundu na umemsumbua sana.
Inaweza kuwa.
Unajua kuna madugu zako ambao wako shule, wewe kazi yako ni kurandaranda, anajaribu kukurekebisha urudi hata ufanye course fulani kwa sababu shule pia uliacha, hiyo pia imeshindikana, na wewe pia ndio ulikuja na hii idea kutaka kuuza shamba, bwana Eric. Ha?
Ndio nakubali makosa. Siwezi napingana, nakubali makosa. Mimi tu kenye naomba tu ni msamaha kwake. Niweze kuelewana na yeye, yani hali rudi ya kawaida kati yangu na yeye. Ya, mimi sina mambo mengi, nakubali tu yote yenye nitasema makosa. Nimeweka mikono juu tu, nimekubali kama mtoto yake. Na nisamee.
Kwa nini uliacha shule?
Mambo ni mengi but
Gidi.
Yes, mzee Dan.
Gidi, unajua yuko wakati alikuwa anafanya mahali fulani. Unajua Gidi yuko mahali alikuwa anafanya mahali fulani akilipa 12,000. Akafanya 2 years bila chochote. Ngaenda ngauliza mdosi, huyu mtoto miaka 12. Mimi hivi sipende mtoto wangu kuenda kulandalanda ama afanye vitu sio vya nini. Baadaye ngaenda akaniambia huyu mtoto hana lolote neno. Basi mdosi wake akakuja akaniambia basi kama ni hivyo fanya hivi. Basi nifanye nini? Mtoto sikatai haja niibia, lakini hana hela lolote inayoweza kumsaidia. Amwambia basi fanya hivi. Sana anakula kwako hukumu nampatia 3,000 kwa mwezi, lakini 9,000 uniwekee. Mimi iko mpango nataka kumfanyia. Baada na hesabu baada ya kwa miezi karibu 10 atakuwa na 90,000. Hizo 90,000 nilikuwa napanga nimuongezee pesa kama 100,000 aende afanye kazi, afanye biashara, aache kulandalanda. Sasa baadaye akaenda akatoka nyuma akaenda akachukua zile hela. Basi alipochukua hizo hela akaenda akazifanya, sijui alienda wapi nazo. Baadaye kumuuliza mtoto mwenyewe, kupigia mdosi simu, akaniambia mtoto alichukua hela akaenda, hatujui tulienda wapi.
Ay. Zile pesa ambazo zilikuwa zimechangishwa yote alichukua kaenda nazo.
Kazi zote sijui alienda nazo wapi.
Anyway, mzee, sitaki kukuweka sana kwa mazungumzo.
Naam.
Mimi nafikiri kwamba kile utafanya vile kijana amerudi na anasema ako na roho ya kuomba msamaha.
Naam.
Nitafuatilia tu vile umesema kwamba labda angojee wale mandugu zake warudi nyumbani.
Naam.
Ili mkae chini kama familia ili kuweza kuzungumza, kwa sababu ni yeye Ametutumia ujumbe hapa Radio Jambo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba yeye mwenyewe amejitolea, anataka kuomba msamaha, haujamlazimisha. Na inaonekana kwamba labda ameanza ku regret yale mambo yote ambayo alikuwa anafanya akiwa mdogo, kwa sababu at 24 ama 28 ameanza kuwa machua. Labda alikuwa anafanya haya mambo yote kwa sababu ya ujana, hatuwezi jua.
Haya sawa, lakini mimi sitaki kuongea sasa hivi naye kwa sababu mpaka ndugu zake nimemkalisha, bibi nimemkalisha kama mzazi.
Mzee Dan, hata baada hapa utasikia watu wakipiga simu hapa, watakuambia vile wao pia wamepitia masaibu na watoto wao. Sio wewe peke yako. Hawa vijana husumbua sana, nakwambia. Wengi watapiga simu, utasikia wengi pia wamepitia masaibu, lakini kama ameamua kuomba msamaha, labda wewe kama mzazi utamsikiza. Ukiona kwamba ako genuine, basi utamsamehe. Ikiwa ni bado ana utoto utoto na ujinga ujinga, pia itabidi uchukue hatua nyingine. Kwa sababu mimi niko upande wako, kwa sababu najua hawa vijana vile huwa wanasumbua, lakini kama ameamua kuomba msamaha, mzee, mimi naomba nao umkaribishe nyumbani na pamoja vile umesema na vijana wengine, na aombe msamaha mbele yenu na muone kama amebadilika. Ni sawa?
Asante.
Bwana Eric.
Naam.
Waambie Gidi nani Ghost msalimie sana.
Yuko hapa mzee, yuko hapa.
Niko hapa mzee, nimekuwa nakusikiza.
Napenda kicheko yake.
Asante sana mzee Dan.
Tunashukuru sana mzee Dan. Kwa hivyo
Ghost namjua hata yuko wakati tuliishi kwa ploti pamoja huko Nairobi.
Ah, okay. Haya bwana,
Ghost namjua akicheza mpira.
Okay. Haya bwana Eric.
Naam.
Umesikia vile baba amesema?
Nimesikia.
Baba amesema kwa sasa hataki kuongea na wewe kwa sababu bado amekereka, lakini anataka wewe upange mipango wakati vijana mandugu zako watakuwa wametoka shule.
Ndio.
Muende pamoja, mkae chini kama familia, uombe msamaha mbele ya mandugu zako na mbele ya wazazi wako ama mbele ya mtu yote mwingine ambaye atakuwa pale.
Sawa.
Ni sawa hivyo? Haya, asante sana kwa patanisho na asante sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Sawa, asante pia.
Mzee Dan, tuwashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo pia eh.
Asante, erokamano.
Uwe na siku njema.